Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi ni Pasco Absalom Mwakyoma. Unajua kuku mweusi kuanzia manyoya hadi nyama, na huyu kuku ndiye kuku ghali zaidi duniani. Yaani cha kwanza, yai lake tu moja linauzwa dola 130, yaani sawa na shilingi zaidi ya 300,000 za yaani pesa yetu ya hapa Tanzania. Hawa kuku wanaitwa Ayam Cameni, ni weusi kuanzia manyoya, ngozi, kila kitu mpaka nyama, na kiini cha yai pia nacho huwa ni cheusi. Waligunduliwa nchini Indonesia karne ya 17. Hawa ni kuku ghali zaidi kuliko wote duniani. Nchini Marekani, yai moja la kuku hawa linauzwa dola 130, sawa na shilingi 300,000 za Kitanzania. Huku kuku mzima nchini Marekani anauzwa dola 2500, takriban milioni 5.5 za Kitanzania. Nyama yake inadaiwa kuwa tofauti kidogo, lakini inadaiwa kuwa tamu zaidi kuliko kuku wa kawaida waliozoeleka. Wengine nchini Indonesia wanaamini kula nyama ya kuku hao inaongeza kinga ya mwili. Kuna wengine wanasema kula kiini kibichi cha yai la kuku huyu inadaiwa inasaidia wanawake wajawazito wanaopata uchungu wa kuzaa muda mrefu kujifungua vizuri. Hii ni makala fupi kuhusiana na kuku hawa weusi Ayam Cameni ambao waligunduliwa karne ya 17. Hivi ushawahi kuwaza kununua yai kwa dola 130, yaani kwa zaidi ya shilingi 300,000 za Tanzania? Hilo ni yai tu. Je, ukiambiwa umnunue kuku mzima kwa dola 2500, yaani milioni 5, kibongobongo unapata gari used kabisa, tena ikiweko kwenye condition nzuri, kwa hiyo milioni 5.5 za Kitanzania. Hii ni Ayo TV Update. Mimi naitwa Pasco Mwakyoma. Nisogelee Instagram natumia Pasco Mzee wa Chimbo. Asante sana kwa producer wangu Katunzi TZA. Endelea kukaa karibu na Ayo TV kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Gusa kengele ili siku nyingine nikikuletea makala nyingine tofauti na hii, notification iweze kutokea kwenye simu yako kama ambavyo inaingia message. Uzi huu ni kutoka kwa Jamhuri ya Watu wa Twitter. Asante kwake Alfred Mbwambo kwa kushare nasi.